Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika chaneli yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari motomoto ama zile update zinazotrend katika mitandao yote ya kijamii, nikimaanisha habari za mastaa wote wa hapa Bongo ama wa Afrika na worldwide. Wewe kitu unachotakiwa ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana si kingine bali ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari zote za mastaa wote wa hapa Afrika na nje ya Afrika. Hivyo basi bwana, leo upo na mimi yule mtangazaji wako Miss Kidisei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wetu. Leo bwana, naomba nikuletee update inahusiana na ule mwanadada ama yule star wetu kutoka hapa Bongo ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Zuchu bwana, watu wengi wanamtambua sasa hivi. Ni mwanadada ambaye anakuja juu zaidi, japokuwa hana hata mwaka katika tasnia yake ya muziki wa Bongo Flava, lakini ameonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya muziki wa Bongo Flava. Ila tukumbuke mwanadada huyu ni second lady kutoka lebo ile ya WCB, nikimaanisha Wasafi Classic Baby, wakiwa kati pale ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mkumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu ni mwanadada ambaye amekuja kwa kishindo sana. Yaani ni kwamba ni mwanadada ambaye amekuja kwa muda mfupi ambao ameweza kufanya kazi yake ya muziki. Amekuwa ni mwanadada ambaye amekuja kutikisa, ametikisa sana katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Lakini tukumbuke mwanadada huyu bwana, licha tu ya kutikisa, tukumbuke ya kwamba huyu ni mtoto wa yule mwanamama ambaye anajulikana kama Malkia wa Mipasho, yaani nikimaanisha ni yule mama ambaye anajulikana kwa jina la Mama Khadija Omar Kopa, yule mwanamama ambaye anatoka katika tasnia ya muziki wa taarabu, anakwambia wigi linawasha. Huyu ni mwanamama wa wigi linawasha. Basi anakwambia wewe ukiwa na uso mbaya lakini umbo mashallah Mwenyezi Mungu amekujalia, na mimi nikiwa na kubwa ziwa, lakini wewe ambaye huna kubwa ziwa, lakini mimi mwenye kubwa ziwa ndiyo bwana nimemzimikia. Hayo ni maneno yake mama wa mipasho yule Mama Khadija Omar Kopa. Lakini tukumbuke ya kwamba mama huyu ni yule mwanamama ambaye ni mama yake mzazi kabisa na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zuhra Othman, nikimaanisha Zuchu, ambaye ni mwanadada ambaye yupo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi, ambaye ameingia hata mwaka hajamaliza katika tasnia hiyo, ambaye ipo chini katika lebo ya Wasafi Classic Baby chini ya yule meneja wake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul, au nikimaanisha Diamond. Lakini tukumbuke mwanadada huyu amekuwa akishindanishwa na baadhi ya wasanii wengi wengi sana wa kike, ikiwemo Nandy, ikiwemo mwanadada Tanasha, na watu wengi sana wakisema kwamba kuna mabifu mengi sana kutokana na mwanadada huyu sana, na mwanadada huyu Zuchu ambaye amekuwa akishindanishwa na wasanii wenzake wa kike. Watu wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na mwanadada huyu Zuchu ambaye inasemekana kwamba ana bifu na mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna, ambaye mwanadada huyu tunajua ya kwamba ni yule baby mama wake yule mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa hivi wamekuwa hawapo pamoja, ni kwa maana kwa sasa hivi wametengana. Lakini tukumbuke ya kwamba bado watu wawili wanaonekana, watu hawa wawili ambaye ni Diamond Platnumz na huyu mwanadada TanashaDonna, wameonekana ya kwamba ni watu ambao bado wapo katika hisia zao zinaonekana wote wapo katika mapenzi na wote bado wanapendana. Kila mtu anamfikiria mwenzake sasa hivi katika mapenzi, lakini japokuwa kila mtu anakwambia muda sahihi wa kurudiana bado, lakini tutarajie mazuri hapo baadaye. Mwenyewe Diamond Platnumz anatuambia yajayo yanafurahisha, lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu leo bwana, kuna baadhi ya mastaa wengi sana wa hapa Bongo wanashindanishwa nao, na kuna baadhi ya mastaa wengi sana inasemekana kwamba ana ugomvi nao. Na leo bwana mwanadada Malaika ameamua kufunguka Kutokana na zile skendo nyingi sana ambazo zilikuwa zikisemekana kwamba mwanadada Zuchu pia ameamua kushindanishwa na mwanadada Malaika, lakini mwanadada Malaika leo bwana ameamua kusema kwamba hana wivu kabisa na Zuchu na hana bifu pia na Zuchu. Pia mwanadada huyu kutoka katika tasnia ya Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu, ambaye kwa jina la Malaika, ambaye anatamba na ngoma zake kama vile Zogo, Sare na nyimbo nyingine, nikimaanisha Diana ambaye anajulikana kwa jina la Diana Exavel, ambaye jina lake la muziki kama Malaika. Amesema hana wivu kabisa wala hana hata kinyongo na mwanamuziki mwenzake wa kike wa hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Amesema kila mtu ana kipaji chake na ni vizuri kukubali kitu anachokifanya mwenzako. Hayo ni maneno yake Malaika. Malaika pia ameimba baadhi ya nyimbo nyingi sana, pamoja ya kwamba hajaachia ngoma mpya kwa muda mrefu, lakini sio sababu ya yeye kutozikubali ngoma za wenzake. Lakini pia ameweza kusema mengi sana Malaika, na amesema ya kwamba sina wivu wala kinyongo kwa wanamuziki wenzangu wa kike kama vile Zuchu, Nandy ama mwanamuziki mwingine yote, kwa sababu wamethubutu mno na kwa sasa wanafanya vizuri sana. Mimi ni shabiki wao namba moja, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Hayo ni maneno ambayo amesema mwanadada Malaika. Malaika ameamua kuprove yale maneno na ameamua kutoa yale ya rohoni kutokana na zile skendo ambazo zilikuwa zinatembea kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akishindanishwa na wasanii wenzake wengi sana wa kike. Ameweza kushindanishwa na Malaika, ameweza kushindanishwa na Nandy, pia tukumbuke hata Ruby pia aliweza kushindanishwa naye. Pia tukumbuke na yule mwanadada kutoka pande hizo za Kenya ambaye hata vipi leo watu wengi sana wamekuwa wakisema ya kwamba Zuchu na Tanasha Donna nani mkali zaidi, japokuwa kila mtu ana komenti zake kutokana na swali hilo, lakini tukumbuke hata mabifu pia yanaweza kuendelea kati ya mwanadada Zuchu na Tanasha Donna, japokuwa Tanasha Donna ameweza kusema ya kwamba maneno mengi sana anazungumza kutokana na yeye na Zuchu, lakini yeye hana kinyongo chochote na Zuchu. Na leo pia tumeona Malaika pia ameweza kusema vivyo hivyo kama alivyosema mwanadada yule kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna ya kwamba hana kinyongo wala hana wivu na Zuchu, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake. Zuchu amekuja hivyo, yeye pia alikuja kwa staili yake. Hivyo kila mtu ana haki ya kuingia katika tasnia hii na kila mtu ana haki ya kuonyesha kipaji chake. Japokuwa watu wameweza kusema mengi sana kutokana na mwanadada Zuchu pamoja na Tanasha, lakini pia watu wameweza kusema sana kutokana na mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Malaika, ambaye na leo hii pia ameweza kufunguka na kutuambia kwamba hana kinyongo na wala hana wivu na wala hana hata chembe ya kusema atakuja kumuonea wivu mwanadada Zuchu, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake. Yeye kipaji chake kimeishia pale na mwanadada Zuchu pia kipaji chake ndio kimeishia hapo, lakini wote wanachohitaji ni kupeleka tasnia ya muziki mbele zaidi, na sio kugombana gombana. Ndo maneno ambayo amesema mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Malaika. Wewe una comment vipi kutokana na maneno aliyosema mwanadada Malaika kuhusiana na Zuchu ya kwamba hawezi kumuonea wivu Zuchu kwa sababu kipaji chake ndivyo kinavyompeleka hivyo, kwa sababu yeye pia ana kipaji chake na kipaji chake pia kinampeleka vile kinavyompeleka hivyo. Mimi sina ziada, na unachotakiwa wewe hapo ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari.